Nipe hongera manake katika Tanzania mimi nafikiri na jimbo kubwa kuliko jimbo lingine lolote. Jimbo langu ni kubwa kwa nini? Jimbo langu ni kubwa kwa sababu nina vituo 911 vya kupigia kura. Na nina kata 41. Vyote vimefika, vifaa vyote vimefika. Tume imeleta vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya uchaguzi. Sasa hivi hadisi ya vifaa haizungumzi tena. Nimeshaleta vifaa vyote vimekamilika na nimeanza kuvigawa. Jana nimegawa kwenye kata 19, leo ninagawa katika kata 20 ambazo 22 ambazo zimebakia. Msimamizi katika ngazi ya kata ndio anakuwa mkuu wa msafara, anakuwa na msimamizi wake wa vituo wale wakubwa na hao wengine wasimamizi wadogo namba 1 na namba 2 na makarani wao. Lakini pia wataondoka na askari. Wataondoka na askari kwa ajili ya kulinda usalama wa vifaa hivi na usalama wao wenyewe. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa jimbo zima mchakato wa kugawa vifaa leo utakamilika na hope kwamba kesho asubuhi vituo vitafunguliwa mapema na watu waanze kupiga kura. Tumeshajipanga, vifaa hivi vitafikia kwenye ofisi za kata. Tuna ofisi za kata kila mahali. Na ofisi za kata ni ofisi za serikali. Ndio maana kuna ulinzi. Kwa hiyo vifaa vyote viko salama na hata hao ambao ni wasimamizi katika ngazi ya kata, kwanza wenyewe ni watendaji wa kata. Kwa hiyo ni wasimamizi wa shughuli zote katika kata husika. Kwa hiyo atajua kavificha zahanati, kavificha, atajua mwenyewe mahali pa kuviweka. Lakini kimsingi ni kwamba hali imekamilika na viko uchaguzi kwanza ipewe hongera sana kwa sababu imeleta ballot paper zile tactical ballot paper, ballot za nukta nundu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajua kuzitumia, ballot zipo. Ballot zipo, zimeletwa kwa system rahisi ambao wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo ni wao wenyewe kwamba ile ni utaalamu. Kama wanaweza kuzitumia ballot paper zipo. Lakini bado tume imetoa mwongozo kwa wale watu ambao wana mahitaji maalum, wanaweza wakaja na watu wa kuwasaidia. Kama ambao mnafahamu, nafikiri kama waandishi wa habari mshaona vile vituturi, hata vile vituturi vyenyewe vya kupigia kura, vile vibox vya kupigia kura, vile viko kwa design mbili. Kikisimama kawaida tunapiga sisi ambao Mwenyezi Mungu inshallah ametujalia kuwa wazima kama tulivyo. Lakini ukigeuza juu chini anapiga mtu mwenye ulemavu. Lakini bado inaruhusu, tume imeruhusu kwamba mtu ambaye ana mahitaji maalum anaweza kuja na mtegemezi wake na kumsaidia kupiga kura. Halina ugomvi, liko wazi. Kwenye muundo mzima wa kituo tunao makarani wapiga kura. Hawa kazi yao ni kusimamia mahusiano kati ya mpiga kura na zoezi zima la upigaji kura. Kwa hiyo ukija na changamoto na nini, wajawazito, kina mama na watoto, walemavu, wazee watapewa kipaumbele kupiga kura. Iko wazi, wametangaziwa na wananchi wamepewa elimu ya kupiga kura. Tokeze kupiga kura. Dodoma kwanza ni makao makuu ya nchi. Sasa hivi serikali iko hapa na viongozi wako hapa. Hata Mheshimiwa Rais akipiga kura hapa. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, tupige kura, tuchague viongozi wetu kwa miaka mitatu. Dodoma ni shwari, kila kitu kiko salama, ulinzi uko salama, vituo viko wazi, ni rafiki. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu aturuhusu tu kwamba kesho mvua isinyeshe ili kusiwe na changamoto ya mvua na kitu kingine. Lakini Dodoma ni shwari, wananchi wajitokeze. Mimi kama msimamizi wa jimbo nawaambia kila kitu kimekamilika, na kama kuna changamoto wawasiliane na ofisi ya msimamizi wa jimbo. Na tuna bahati Dodoma, ofisi ya msimamizi wa jimbo ipo, na pia Tume ya Taifa wako Dodoma. Tume ya Taifa ya Uchaguzi wako Dodoma Njedengwa. Kwa hiyo unaweza kuona labda msimamizi yuko busy, yuko mbali, unaweza kuwasilisha lalamiko lako pia Njedengwa na watu wakafanyia kazi.